WAKAZI wa Mombasa wameombwa kujitokeza na kufika katika tamasha la 94 la muziki na utamaduni linaloendelea katika eneo la kujivinjari la Mama Ngina, ambapo zaidi ya kaunti 35 zimetuma wawakilishi kuonyesha tamaduni za jamii zao. Ridhiwani Juma amehudhuria tamasha hilo na hii hapa taarifa yake.
Ni katika eneo la Mama Ngina ambapo mambo yametaradadi katika tamasha hili la 94 la kitaifa, tamasha lililoanza rasmi siku ya Jumamosi na limelenga kuleta tamaduni za jamii mbalimbali pamoja na kuweza kuangazia vipaji vyao. Kwa sasa zaidi ya kaunti 35 zimehudhuria ikiwemo vyuo vya ufundi.
I'd really like to let Kenyans and the world know that the 94th edition of the Kenya Music and Cultural Festival has started and is progressing so, so well. Why do I say that? Right outside the door from where I am seated right now, talking to these wonderful people from Boss TV, is a class, is a space where we have cultural dances and folk songs from all over the country. I watched a wonderful Maasai mixed song and dance from Narok County, and then I have seen all these wonderful things from Pokot. It is exciting. Clearly, most of the counties, most of the 47 counties are here. We have a variety of performances. We have song, we have dance, we have elocution, you know those poems, the narratives in English, in Kiswahili, in our local Kenyan languages, and in all the other languages of the world, which means it is open to everybody. And then we have film and theater as well. We are in 4 different venues, 2 here at the Mama Ngina Waterfront and 2 at the Little Theatre. So there are things that are spread all over. And different counties have brought participants for different issues, for different programs. So if you come to one space and you find your county missing, go to another one.
Tamasha hili linatajwa kuinua uchumi katika kaunti ya Mombasa kupitia utalii wa ndani kwa ndani, kwani wageni mbalimbali waliopo katika kaunti hii wanapata fursa ya kutembea maeneo mbalimbali ya mji huu.
Imekuja hapa Mombasa ili vijana wetu nao waweze kuona zile tamaduni za wale watu wengine. Isitoshe pia sisi kama kaunti ya Mombasa sana sana tunategemea uchumi wetu katika utalii. Kwa hivyo huu ni utalii wa ndani kwa ndani na tunahakika kwamba biashara zetu zimeimarika zaidi. Kama mnavyoona tuktuk saizi ziko busy sana, bodaboda ziko busy, na hawa wote ambao wamekuja kutoka kaunti mbalimbali wanalala hapa Mombasa. Kwa hivyo pia biashara ya ile nyumba za Airbnb, mahoteli zimeimarika kwa hali ya juu sana.
Hata hivyo, tamasha hili limezingatia usawa kwa jamii zote, huku walio na uatilifu wakipewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao bila kubaguliwa, hususan katika upande wa filamu na maigizo.
Nataka kupongeza pia kamati hii kwa sababu imeangalia kila kitu kwa mpangilio. Tuko na vikundi tofauti, kuna vile vya vijana ambao pia wamepewa consideration, kuna wazee wa kule vijijini pia ambao wana ile tamaduni wameshikilia kabisa, pia wako hapa kuonesha vijana hivi ndivyo tamaduni ambazo zinastahili zifanywe, na pia kuna wale walemavu. Na kwa sasa hivi tuna mahali pawili, kuna hapa Mama Ngina na kule Little Theatre, na kuna different classes ambazo zinaendelea. Wale wachezaji ngoma na kupiga mziki wako hapa, na wale ambao wanafanya acting na drama na filming wako upande ule mwingine.
Tamasha hili la 94 limeweza kufungua njia ya utangamano baina ya jamii tofauti tofauti, huku kila jamii ikiweza kusoma na kuelewa tamaduni za jamii nyingine. Nikiripotia runinga Boss kutoka Mama Ngina, kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.